Koloneli. Mwenye gari nyeupe huyo.
Nyakisese oye! Katika zama hizi, zama za sayansi na teknolojia, huwezi kuishi kwa kubabaja maneno bila kuweka mikakati ya kufanikisha malengo yaliyopo na changamoto zilizopo katika mji. Katika zama hizi za sayansi na teknolojia, bila kukaa chini na kutambua changamoto zilizopo katika maeneo yetu au katika nchi yetu au katika wilaya yetu, na tukatafuta akili ambayo inaweza kutatua changamoto hizo, hatuwezi kupiga hatua kimaendeleo. Amuramahe, sisi wote ni Wakurya. Sisi tulibaki nyuma kwa sababu tuliendelea kudhani kwamba kutumia nguvu au kutumia kibahi tunaweza tukapiga hatua kimaendeleo. Lakini zama zimebadilika na Wakurya tumebadilika. Sasa hivi tunatumia akili si maneno, tunatumia akili si nguvu. Nasema haya kwa sababu katika mkutano uliofanyika pale nilisikia wanasema eti wamepeleka bubu bungeni. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Bahati nzuri aliyekuwa anasema maneno hayo amekuwa mbunge kwa miaka 5. Asimame aseme alama aliyoiacha katika ubunge wake, kwamba pamoja na kubabaja maneno, pamoja na kuongea mizipi inasimama kichwani, ni alama gani aliyoiacha katika jimbo alilokuwa analiongoza. Aje hapa Tarime mjini, atembee mtaa kwa mtaa, aone alama ambayo imewekwa ndani ya miaka 3. Ndiye aweze kujua akili inafanya kazi kuliko maneno. Akili inafanya kazi kuliko nguvu. Na wenye akili ndio wanaotawala, na wenye akili ndio wanaoongoza. Nyakisese oye! Nyakisese oye! Kwa hiyo hapa Kurya sisi sasa hivi hatuli maneno, tunataka vitendo. Na vitendo vyenyewe tumeviona namna rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyofanya vitu vikubwa katika mtaa wa Nyakisese, katika kata ya Nyandoto na katika jimbo letu la Tarime mjini. Kwamba ukitaka uonyeshe uweredi, ukitaka uonyeshe kwamba wewe unafaa, inaanza nyumbani kwako, inaanza na tabia yako, Inaanza na mwenendo wako. Ndio sasa sio kubwabwaja bwabwaja. Esese ndonyi te kuruma hai. Tena esese ndonyi no koronya ronya abana kugerekera barabara amagena. Koronyo ile hayo mtu agerekera igena ya ngosa. Usakalebe mwe. Ukisikia mbwa inabweka bweka, haing'ati. Hata wanafunzi wanapopita barabarani mbwa inabweka bweka, wanachukua mawe wanairushia na kimbia. Lakini ogopa mbwa inayoenda kwa mahesabu. Nyagisese safi. Nyagisese safi. Wapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Nimekuja hapa kuambieni matendo ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayafanya ili kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Mimi nimefurahishwa sana na mapokezi yenu makubwa, hongereni sana.
Mheshimiwa Michael Kembaki, nikushukuru kutenga siku hii ya leo kutembelea Nyagisese. Mheshimiwa Michael Kembaki, nakumbuka mwaka 2020 tukiwa pamoja mimi na wewe wakati wa kampeni tukiwa kwenye viwanja hivi hivi pale njiani, tuliwaomba wananchi hawa kama mnavyoona walivyojitokeza kwa wingi, tuliwaomba kura nyingi, lakini tuliwaahidi mambo mengi ya kuwatekelezea na walitupatia kura nyingi sana. Mheshimiwa Mbunge, wananchi hao walituamini na walitupatia kura nyingi za kutosha, lakini kuna mambo ambayo tuliwaahidi ikiwa ni pamoja na ujenzi wa sekondari, ujenzi wa zahanati, daraja la Mtomori na umeme. Mheshimiwa Mbunge, katika ahadi hizo mbili zimetekelezwa, kwa maana zahanati na sekondari, na umeshatembelea na umeshaiona, ambao kwa pamoja zahanati na sekondari jumla yake ni milioni 684. Hiyo ni kwa pamoja, ina maana kwamba zahanati pamoja na hiyo yote inaandaliwa, miradi hii yote inaandaliwa kutoka kwenye ODC. Tukishaipitisha tunapeleka baraza la madiwani, wanachakata. Baada ya hapo linakuja kwenye bunge, bunge na nyie mnachakata. Mwisho ikishakubalika, Mama Samia akafungua pochi, pesa ikaingia. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mbunge, mbali ya Nyagisese, Mama Samia ametuletea milioni 75 ujenzi wa zahanati ya Masurura. Haikutosha, Mama Samia alifurahi kuona anaye mbunge makini Michael Kembaki wa Tarime mjini akisaidiwa na diwani makini Mike Sonko pamoja na diwani viti maalum kata Nyandoto, akashusha milioni 376 kwa ajili ya mradi wa maji Itununwa, Mnagusi, Nguku na Nyamonkanga. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Mbunge, vile vile katika mwaka wa fedha 22/23 mama ameweza kutupatia miradi miwili ya umeme katika mtaa wa Kemoge na Itununo yenye thamani ya zaidi ya milioni 190. Miradi hiyo miwili imeshaanza ingawa ni kwa kusuasua.
Comrade Mwita Michael Kembaki, wananchi wote wa kata hii ya Nyandoto hususan mtaa huu wa Nyagisese, viongozi wetu wa chama pamoja na wazee wetu wa kimila, tumsifu Yesu Kristo. Wassalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue fursa hii mheshimiwa, kwanza kukushukuru wewe kukubali nami pia nisalimie wananchi hawa. Maana tumefanya kazi kwa miaka 5 na sasa sisi wengine tumepumzika, tumestaafu. Kwa hiyo kupata fursa ya kuzungumza na wananchi ni swala la kumshukuru Mungu. Kwa sababu umesema tu nisalimie, naomba nami pia nikuombe mambo makubwa mawili, Nyandoto pamoja na Misangura. Kuna daraja liko hapa linalounganisha kati ya Nyamihutwa na Nyandoto kwa maana ya Nyagisese. Lile daraja lina changamoto, na kwa sababu mimi nakuamini, swala la wananchi kupata huduma kwa daraja lile sio hisani. Naomba sana Tuweze kuwarekebishia daraja lile ili liwe kiunganishi kati ya Nyagisese na Nyamiutwa kuondoa maafa. Maana mvua ikinyesha inaweza kusababisha maafa makubwa sana pale.
Wananchi mnachangia kidogo sana nguvu zenu, mawe labda na mchanga, lakini pesa yote mabilioni yanatolewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba tuendelee kumwamini. Ninaomba tuachane na hawa wanaopita pita kusema maneno. Naomba hao tuachane nao. Juzi niliwasikia wakitoa matusi. Mzee, mtu mwenye busara huwezi kutoa matusi hata siku moja kwa kiongozi mwenzako. Na sisi CCM hatutukani mtu. Kazi yetu tutasema kile tulichokifanya, tunaendelea kumaliza zile kero mlizonazo. Nimeshuhudia za zahanati iko pale hivi karibuni, sekondari ile pale inajengwa, shule ya msingi hii hapa Nyandoto. Mnataka nini tena? Ndio. Haya, tuna shida ya barabara, tuna shida ya umeme, bado kuna mitaa. Nina hakika tunayo mitaa wilaya nzima, nina mitaa 81 kwa wilaya hii na kwa jimbo hili. Mitaa ambayo ina umeme ni mitaa 56. Mitaa ambayo haina umeme ni mitaa 25. Kwa kata hii ya Nyandoto tuna mitaa 11.
Kupanga, kufuatilia, kusimamia mpaka tupate maendeleo. Yameanza hayajaanza? Sasa mnasema umeme, alafu nasikia kuna mtu anapita pita hapo na amemwambia kwamba kuna mtu ataleta umeme. Mimi nawaambia, mnataka mbunge wa kwenda kuruka sarakasi bungeni au mnataka maendeleo jimboni? Sisi tunasema Tarime tumechelewa sana. Tunatakiwa tukimbie kwa spidi kubwa. Wakati mwaka 2020 nasema kwamba kwa mara ya kwanza tumebahatika kuwa na mbunge ambaye hajui kudanganya. Yaani hajui kudanganya. Hata akikwambia hivi kesho ukimkumbusha, kumbe niliahidi, anatenda. CCM oye! CCM oye! Tunasema bado tuna changamoto nyingi Nyandoto. Hatutaki mbunge wa kuruka sarakasi, matusi na maneno mengi. Maneno ya jengi ile ni pesa iletwe. Tunataka mtu aende kwa rais aseme tunahitaji pesa somewhere, si ndio? Tunahitaji shule somewhere, si ndio? Sio maneno.
Mheshimiwa Mbunge, tawi la Nyansurura lina jumla ya mitaa miwili, Nyansurura na Nyamonkanga, ambayo tuna jumla ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi 405. Kati ya hao waliosajiliwa kwa njia ya kielektroniki ni 160 na wanachama 245 bado wako katika mfumo wa kawaida kutokana na zoezi la usajili halijakamilika. Shukrani. Mheshimiwa Mbunge, wananchi wa mtaa wa Nyansurura wana shukrani kubwa kwa maendeleo yanayoendelea kuonekana katika mitaa yetu, ikiwemo barabara zilizokuwa ni kilio cha muda mrefu kutekelezeka. Mheshimiwa Mbunge, pamoja na shukrani hizo, pia tuna changamoto zifuatazo. Barabara. Mheshimiwa Mbunge, barabara mpya kutoka Nyansurura hadi Mwibali ina uhitaji wa karavati, haikuwekewa na mitaro pia. Pia Mheshimiwa Mbunge, kuna uhitaji wa barabara mbili mpya. Moja, barabara kutoka Mto Nyamiti hadi shule ya msingi Nyansurura haipo kabisa. Mbili, barabara ya kiunganishi kati ya Nyansurura hadi Tagota. Umeme. Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru kupata mradi wa umeme mtaa wa Nyansurura, lakini mradi huo haujakidhi mahitaji ya mitaa yetu kwa ujumla kutokana na walionufaika ni wachache kuliko Waliokuwa wanahitaji. Hivyo Mheshimiwa Mbunge, tunaomba tuongezewe mradi wa umeme angalau ufike nusu ya wananchi. Maji. Namba 2, kipengele cha tatu, maji. Mheshimiwa Mbunge, mitaa yetu miwili na changamoto ya maji, ingawa kuna visima vinavyojengwa na TASAF, lakini havikidhi mahitaji kutokana na visima hivyo havina maji ya kutosha.
Katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa sayansi na teknolojia, ulimwengu ambao unahitaji watu wenye akili kuliko watu wenye majivuno, watu ambao wanaongea bila vitendo. Katika ulimwengu huu taho na kuisifi chinguruhe, watu wanajisifia kwa akili zao, kwa sababu watu wenye nguvu kari haranto karuchi ano muntu aragana ne bangari hemkane nakugeche amangano go gahole siku chino. Sasa niseme katika 2015 mpaka 2020 huyu aliyesema maneno haya alikuwa ni mbunge na alikuwa na fedha kabisa. Hakuna kipindi ambacho kulikuwa na ufisadi mkubwa katika kipindi hicho katika jimbo aliyokuwa anaongoza. Pesa ya CSR ilikuwa haijulikani inakwenda wapi. Lakini vile vile katika mji wetu wa Tarime walikuwa wanashikilia nafasi hiyo. Mbunge alikuwa Chadema, madiwani walikuwa Chadema isipokuwa wanne. Lakini ndicho kipindi hicho ambapo watu waliuziwa viwanja hewa. Usino borongo pamare. Anorai hara nzihara istendi kuya bantu baguli viwanja, hata abantu temanyi viwanja vimbe. Hawajui hata hivyo viwanja viko wapi. Watu wameuziwa viwanja lakini hata hawajui kiwanja chenyewe kiko wapi. Ni katika kipindi hicho cha watu ambao wanatambatamba hapa. Huyo nampa cha Msukuma pambana naye. Uniti mtu akuihema hema andehe. Ninajua kitu ninachokifanya. Sasa ukija katika miaka hii mitatu, uliza zahanati tulikuwa na ngapi? Sasa hivi tuna zahanati ngapi? Ukienda Kenya Manyori kuna zahanati. Ukija Kibaga kuna zahanati. Ukienda Nyagisisi kuna zahanati. Ukienda Masurura kuna zahanati. Ukienda Chomete kuna zahanati. Na nyingine tunataka kuileta hapa na Mwibari. Tunapozungumza barabara, wakati tunaomba kura tulikuwa hatupiti, tulikuwa tunakwama. Leo ukitaka kupita hivi barabara inapita. Ukitaka kwenda Mwibari, sasa hivi mnasema tunataka karavati. Lakini kipindi kile kulikuwa hata hiyo barabara haipo. Ni vituto akahini goratacha. Usikana hivyo mbona? Sasa kati ya huyu ambaye anaongea utumbo, anaongea maneno na vitendo, ni nini ambacho tutafuata? Ajipime kwanza kabla ya kuongea. Nyansurura oye! Nyansurura oye! Nyansurura safi! Mimi najua kitu kimoja. Watu wa Nyansurura mnahitaji umeme usambae kwenda kwenye kaya zenu. Watu wa Nyansurura mnahitaji maji safi na salama hapa. Watu wa Nyansurura mnahitaji barabara zipitike. Watu wa Nyansurura nataka ile shule iwe katika mazingira mazuri. Mimi mwenyewe nimeenda pale nimesikitika. Mnahitaji ile barabara, watoto wasome katika mazingira rafiki. Watu wa Nyansurura mnahitaji zahanati mpate huduma ya afya. Ekaga kunywara boihemi ya heta. Kama baratuna baende kuihema, baende studio ajirekodi, warushe kwenye mitandao, waongeze zile, wapate views wengi, wapate fedha, lakini si kwa wananchi. Ambayo inasema mnahitaji zahanati hapa. Naomba hili nilibebe kama lilivyo ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukafanya tupate zahanati katika mtaa huu wa Nyansurura. Lakini waahidi tutahakikisha kwamba zahanati inapatikana katika Mtaa huu wa Nyansurura. Kwa nini? Tayari nyinyi mna eneo la kujenga zahanati. Katika upande wa kisima, nimepiga simu, nimempigia meneja wa RUWASA pale kwamba vipi kisima. Naomba niwahakikishie ndugu zangu, nitafanya mchakato kuhakikisha kwamba tunapata kisima kirefu hapa ili akina mama wasipoteze muda mwingi kutafuta maji, badala yake watumie muda mwingi kutafuta pesa, kufanya shughuli ambazo zitawaingizia kipato waweze kulea familia. Kuhusu karavati hii, nimeongea wakati nimepata hii risala, nimeongea na meneja wa TARURA, ameniahidi hiyo karavati inaenda kuwekwa na sasa watu tutakuwa tunavuka kwenda Mwibari bila shida yoyote. Na mimi nitasukuma ili liwekwe kwa wakati ili sisi tuweze kuvuka na kurudi bila shida yoyote. Ndugu zangu, naomba nisemee lingine ambalo pia sikusikia kwenye risala. Kuna minong'ono kuhusu plant ambayo iko hapa. Na naamini kabisa plant tunajua pamoja kwamba ni swala ambalo ni zuri, lakini plant inatakiwa iwekwe katika mazingira ambayo si katika makazi ya watu. Lakini plant pia inatakiwa iwekwe ikizingatia isichafue mazingira na taratibu zote na wananchi wote washirikishwe. Mimi nikuombe Mheshimiwa Diwani, wananchi mkae chini pamoja na diwani na bwana mazingira, hakikishe kwamba hiyo plant imeridhiwa vizuri na sheria zote zimefuatwa pasipo kuathiri mazingira, isije kaleta matatizo kwa wananchi wetu tukaanza kuuguza watu wenye kansa hapa. Kwa sababu afya ni muhimu kuliko fedha. Tusije tukaanza kansa ni ugonjwa ambao gharama ni kubwa sana na wakati mwingine ukichelewa hauna tiba. Sasa naomba sana, na haya ningependa wananchi, nasikia kuna kelele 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 ipo ndani. Mheshimiwa Diwani, sisi tumechaguliwa na wananchi, tunapaswa tusimame kwa upande wa wananchi. Kwa sababu sisi wametuamini ili tuwe mdomo wao, tuwasemee, tuwatetee pale ambapo tunaona kwamba mambo hayajaenda vizuri.